Lazima nikwambie
Hebu subiri, hebu subiri,
Sasa nini?
Doki.
Nini? Haya, mwasema.
hebu subiri simu.
Mmeshinda kwa fluke Doki. Mmeshinda kwa fluke Doki. Vipi mzee? Za asubuhi.
Umemaliza?
Za asubuhi.
Maliza, mwacha amalize kwanza.
Nimalize nini?
Maliza.
Mmeshinda kwa fluke Doki. Mnaongea sana. Mmeshinda kwa fluke. Nimeshamaliza. Zuia, vaa barakoa. Vaa barakoa, vaa barakoa.
Eh bana Doki, tuzungumze mchezo.
Msukule leo mmempa nafasi leo.
Mchezo umekamilika, dakika 90 zimekwisha.
Msukule leo mmempa nafasi.
Unadhani timu yako ilikuwa bora kwenye eneo gani ambalo lilifanikiwa kuwapa ushindi?
Kote kote Bahrain, kwa sababu tumezuia na tumefunga na tumecheza mpira, si ndio? Yes.
Wewe unadhani huu ndio utakuwa mwendelezo wa Yanga kwenye michezo mingine inayofuata ama nilikuwa ni nguvu ya watani wenu?
Hapana, sio nguvu ya soda. Hiyo ni mwendelezo zaidi. Makombe yote ni yetu. Na just wategemee tu hivyo.
Kwa tutegemee msimu ujao Simba hawana chao.
Yeah, of course. Hawana chao. So msimu ujao ndo tumeshaanza hawana chao from today.
Bwana, huu ubingwa kwenu una tafsiri gani kuelekea msimu wa ligi ambao unaanza?
Sio ubingwa zaidi. Kila kombe tunakuwa likija kwetu sisi tunalichukua.
Ubingwa zaidi.
Hawezi kupata tena chochote. Yaani ndio basi tena, imagine. Yaani ndio basi, ndio basi tena.
Eh bana Doki, wewe ulivyoutazama mchezo, mchezaji gani ambaye amekufurahisha kwenye dakika 90?
Oh my dear God, ouch. Yeah, that guy, eh? Yeah, he made my day. Kwa kweli, I'm so happy.
Kwa neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Tujipange, tujitanue, kifua mbele.
Kwa kombe la hisani, ngao ya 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 hisani.
Yeah, of course. It doesn't matter. Hata kama ngao ya boga ni ya kwetu, si ya kwako. Hati si ni ya kwako, ni ya kwetu.
Sawa, ngao ya hisani.
Si ni ya kwako, ni ya kwetu. Si ya kwako, ni ya kwetu.
Subiri, mziki inaanza. Doki utanitafuta mimi.
Si ya kwako, ni ya kwetu.
Doki nakwambia usije ukatoboa jicho.
Si ya kwako, ni ya kwetu. Si ya kwako, ni ya
Doki chonde chonde.
Eh bana,
Doki chonde chonde.
kwetu.
hem tuongee na
Doki
Si ya kwako, ni ya
wewe.
usije ukatoboa jicho.
kwetu.
Doki nakwambia, Doki.
Hem tuongee na wewe. Mwanangu,
Doki usije ukatoboa jicho. Doki acha usitoe. Doki usije ukatoboa jicho. Sio ya kwako, sio ya
Ngoja, ngoja tukae
Piga moja.
moja. Kwani mimi sijakupiga doki?
hapo kwanza.
Sijakupiga.
Subiri basi kwanza tuamue ugomvi.
Kigoma nimekufanyaje? Kigoma nimekufanya. Sawa.
Sawa. Kitu kimoja. Ati nyie mlisema mna timu eh?
Ehe.
Ndio tuna timu.
Ati timu yenyewe ndio hii.
Ndio.
Ndio hii.
Ndio.
Hii ndio timu.
Nani alikubeba na klabu bingwa?
Mare.
Ngoja njoo njoo njoo. Njoo. Nani
Eh bana, hem tuzungumze hapa. Mwanangu, dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika. Mmepoteza mchezo kwa 1-0. Unadhani shida ilikuwa wapi kwenye upande wenu?
Shida ni kwamba hii ni game na hii ni shida ni kwamba hii ni game na hii ni dabi. Ushaelewa? Dabi huwa inaamuliwa na matokeo ya uwanjani wala haiamuliwi na matokeo ya mdomoni. Ushaelewa? Dabi ni kwamba unavochanga karata zako ndivyo unavyozipata karata zako, ndivyo unapopata matokeo. Simba wamechanga karata zao na matokeo yamepatikana, ni kwamba wamefungwa goli moja, wenzetu wamechukua ubingwa na sio ubingwa, ngao ya hisani, ufunguzi wa ligi. Ndo ngao yenyewe hiyo.
Eh bana, kwa wewe ulivyoitazama timu yako, baadhi ya mashabiki wanasema kukosekana kwa Clatous Chama na Luis Miquissone, mapengo yao yameonekana. Wewe unasemaje?
Mi sitaki kwenda mbali sana kwa sababu alikuwepo Kinaokwi, alikuwepo golikipa namba 1 Tanzania anaitwa Juma K Kaseja. Ushaelewa? Kwa hiyo naomba wana Simba wasitazame kwamba fulani kaondoka basi yani Simba ndo eti fulani ndo alikuwa anaibeba. Naomba tusifikirie hivyo. Simba ni kubwa, Simba ni taasisi kubwa na kila mchezaji ana nafasi yake katika kucheza mpira. Kwa hiyo tusifikirie kwamba Miquissone kaondoka, Chama kaondoka ndo Simba imekufa. Hamna.
Tunaweza kusema Dar es Salaam Young Africans waliwazidi kwenye maeneo tofauti tofauti kwa sababu mpaka tunamuona mchezaji wenu Tadeo Lwanga alipewa kadi nyekundu.
Naweza nikasema kupewa kadi nyekundu ni tough game. Game imekuwa tough kubwa sana na tumezidiwa kwa namna moja ama nyingine. Wenzetu wamepata matokeo, wamepata nafasi wakajaribu kuitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi tumekosa kuzitumia. Amekosa Mugalu nafasi karibia 6 ameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni game hawa wataongea kwa ajili ya furaha ya muda mfupi, na game ndo na ligi kuu ndo inaanza, na itakapoanza ndipo tutajua nani alikuwa anafurahi kwa mwanzo na nani atakuwa anafurahi kwa mwishoni.
Eh bana Doki, umesikia? Unaambiwa nyinyi mnafurahi mwanzoni, wao watafurahi mwishoni.
Jezi zenu mbaya, jezi zenu mibaya.
Jezi zetu mbaya. Ubaya yake ukoje? Ubaya yake ukoje Doki?
Gusa gusa. Ni jezi zenu mibaya.
Niguseje? Wewe ndo unasema hivyo. Wewe ndo unasema hivyo.
Eh bana, tukirudi tukiwa tunamalizia. Wewe ukiambiwa utafute uchague mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, unaweza kumtaja nani ambaye alikuwa bora kwenye kiwango bora?
Najua umenipa mtihani mzito wa kuniuliza kwamba Nimtafute mchezaji bora ambaye leo kaperform vizuri, lakini naweza nikasema kwa sababu tumefungwa, vijana wamejitahidi kadri ya uwezo wao, bahati haikuwa yetu. Sitaki kumtafuta mchezaji ambaye kaperform vizuri, wote wameperform vizuri, lakini bahati haikuwa yetu.
Mimi ninachoomba waandishi wa habari, samanini. Mimi ninapomuona jamaa anatetemeka miguu, hebu muoneeni huruma.
Sikiliza, bahati haikuwa yetu, lakini wameshinda.
Subirini kwanza, mnamchanganya ujue. Muulizeni gari la kwenda kwao wanapanda magari gani?
Unajua, sikiliza, unajua hii game ya Simba na Yanga huwa tunafurahi kwa zamu, ushanielewa?
Msije mkamchanganya akashindwa kupanda magari ya kwenda kwao.
Tulipiga Kigoma tukafurahi sisi.
Mbona umeacha mechi ya kwanza tuliwapiga nyinyi kwanza hapa tukaenda Kigoma?
Wamefurahi hapa ngao ya hisani ambayo ndo game inaanza, ndo ligi inaanza, wao ndo wamefurahi.
Unajitoa ufahamu wakati akili unayo.
Hapa utamhoji mshabiki wa Yanga yoyote yule atakueleza kwamba Simba ni mbovu. Bro, sisi tumewabeba kimataifa.
Hatuwezi kusema mbovu.
Sikiliza, tumewabeba kimataifa, wameshindwa.
Umembeba nani?
Mbebe anayejisaidia, lakini hawa hawasaidiki na hawabebeki. Ni mizigo, ni matoi, ni maboya, ni kila kitu, hawabebeki.
Ukijua ya nyuma, mwenzio brother mzee wa Bona TV.
Asante sana.